Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia siku ya jana, tumeshuhudia klabu ya soka ya Simba inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara ikiweza kupoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Tanzania Prisons, na tumeona kikosi cha wanasimba siku ya jana kilikuwa hakipo fit, na tumeona kimeweza kuibua mjadala kwa mashabiki wengi wa soka nchini, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu tulimsikia Haji Manara ama msemaji wa klabu ya soka Simba aliweza kufunguka kwamba Simba wana kikosi kipana, Simba anaweza akacheza mechi mbili kwa wakati mmoja, lakini siku ya jana tulishuhudia waliweza kuweka kikosi ambacho kiliweza kuibua maswali mengi kwa mashabiki, na unavyoambiwa tulishuhudia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikicheza kandanda baya mbele ya Tanzania Prisons na kukubali kichapo cha goli 1-0, ambapo tuliweza kuona kikosi cha Simba kiliweza kuonewa kwa namna moja ama nyingine kwenye masuala ya penati, kwa sababu tumemshuhudia msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara ameweza kufunguka na issue na kusema kwamba siku ya jana waliweza kuonewa kwenye masuala ya penati, kwa sababu ukiangalia Morrison aliweza kuchezewa faulo na aliweza kusema kwamba basi watu wengine wasije kusema kwamba oh, marefa wabaya watakaponyimwa penati wao kwa upande mwingine, na wamesema kwamba ingekuwa imetokea kwa upande wa pili basi wangeweza kuwa wamejadili kwa siku hata mbili kwenye masuala yao. Lakini kwa upande wa msemaji wa klabu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Hassan Bumbuli, siku ya jana ameweza kutoa neno kuhusiana na kikosi cha Yanga baada ya kuibuka na ushindi mnono, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ikiwaonyesha Mukoko Tonombe pamoja na Kibwana Shomari, Ditram Nchimbi na Faidi Musa wakiwa wanashangilia goli lililofungwa dakika 70 na Mukoko Tonombe. Na tulishuhudia Yanga jana waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Polisi Tanzania, japokuwa tumemwona mwalimu Cedric Kaze ameweza kuisaidia kikosi cha Yanga kuibuka na ushindi kwa mchezo wake wa kwanza, ameweza kuisaidia Yanga kuibuka na ushindi. Baada ya Yanga kuibuka na ushindi, sasa unavyoambiwa msemaji Hassan Bumbuli ameweza kuandika maneno yafuatayo. Ameandika, walivyo wajinga na mazuzu jana wamekesha kupanga jinsi ya kuisaidia timu ya manispaa ifungwe, yani timu ya wananchi. Akaweka vimoji vya kucheka, sisi tunawadeshi tu, yani akimaanisha kwamba kuna baadhi ya mashabiki wa Simba vile vile kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakikesha kuomba timu ya manispaa ama timu ya wananchi ifungwe, na sasa wao wameshinda na wanawadeshi tu. Hayo ni maneno ya Hassan Bumbuli. Vile vile tumeshuhudia baada ya Yanga kuibuka na ushindi, kwa sasa wanashika nafasi ya pili wakiwa wana alama 16 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini anayeongoza ligi ni Azam FC akiwa na pointi 21. Yeye amecheza michezo 7 na tunaona hajapoteza hata mmoja, lakini kwa upande wa Yanga wamecheza michezo 6, wameweza kudraw mmoja na kukamata nafasi ya pili. Simba hao wanakamata nafasi ya tatu wakiwa na alama 13, wamezidiwa alama 3 na Yanga, vile vile wamezidiwa alama 4, wamezidiwa alama 7 na Azam FC, lakini wao wana mchezo mmoja ambao mchezo huo utakutanisha Yanga na Simba siku ya tarehe 7 mwezi Novemba, na tunaona mchezo huo unasubiriwa sana, hususan kikosi cha Simba na Yanga vyote vikiwa vimejipanga kuhakikisha kwamba debio wanashinda kila mmoja. Sasa kama uliko nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na msemaji wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli kusema kwamba wao wanawadeshi tu. Wewe unaongea vipi sakata hili? Je, siku ya jana katika kikosi cha Simba ni nani alichomesha, na tuambie ni kitu gani kilipelekea, kwa sababu tumeona watu wengi wakilalamika Manula kuchomesha, wengine wakisema mfumo wa kocha. Tuambie kwa upande wako unaona nani kazingua? Asante, bye bye.